Nimeenda ndani kwake, Sheiza hayupo. Na wewe kama mlinzi mkuu unatakiwa kuhakikisha giza likiingia hakuna mtu kwenda kuzuru huko nje.
Madam, hakuna mtu yeyote aliyepita hapa, sio Sheiza wala mwingine yote. Na kama ametoka basi ni kwa mbinu zake binafsi, na pengine huenda atakuwa amepata kijisichana huko nje.
Sheiza, vipi?
Nimemkimbia madamu mdogo.
Unajifiatua eh? Acha kujifiatua. Acha uoga na wewe bwana. Eh? Ukisikia zai mentai sasa ndio hiyo. Unafukuzwa kazi hapa, unaenda kuwa bosi huko mtaani kwenu.
Shakei, ngoja nikwambie kitu mwanangu. Wanawake sio kuamini 100%. Anaweza kubadilika dakika yoyote.
Si unajua wa vijana wa sasa hivi hawawezi kabisa kujizuia.
Unaongea nini wewe? Naomba unisikilize kwa makini. Tega masikio yako nisikilize. Toka hapa nenda kakae getini. Uhakikishe hamna mtu kuingia humu ndani wala kutoka nje ya hilo geti.
Sawa madam boss.
Mnasubiri nini hapa?
Alafu sasa ukizingatia mi kazi naitaka kuliko kitu chochote.
Sasa kwa utafanya nini sasa?
Hata tukimbizane kimbizane tu hivyo hivyo.
He, sasa masuala ya kukimbizana ndio mtaenda kuchukua mavifaru mengine tena myalete humu ndani. Hiyo matatizo hapa.
Yeah.
Mnafanya nini hapa? Na wewe unafanya nini hapa hadi muda huu? Naomba uinuke na uende ndani kwako. Na wewe ulikuwa unamwambia nini?
Madam boss huyo alikuja kuniazima hela tu kidogo. Unajua kwao wale wana matatizo aisee. Familia yao ile bana hawana hela, ni maskini sana wale. Alafu hii kazi ndo anaitegemea madam. Sasa nilikuwa nasema naomba umsamehe tu, umsamehe tu.
Okay, ngoja nikaongee naye basi.
Sawa madam. Ajifiatua tu, ajifiatua tu. Pale mwendo kujifiatua tu, imeisha hiyo.